Kesi ya watuhumiwa 12 wakiwemo wafanyabiashara wanne wa madini wanaotuhumiwa kutorosha dhahabu kutoka Tanzania kwenda nchi jirani ya Rwanda pamoja na askari 8 wanaotuhumiwa kuomba rushwa ya bilioni 1 kwa wafanyabiashara wa dhahabu huko Kigongo Ferry mwanzoni mwa mwezi Januari imeahirishwa hadi Februari 25 mwaka huu. Akiahirisha kesi hiyo, hakimu mkazi Gwai Sumaye amesema kutokana na maombi mawili kwa upande wa utetezi kuomba kupata nafasi ya kwenda kuwaona wateja wao pamoja na kesi hiyo isikilizwe tarehe 22 Februari mwaka huu kutokana na mawakili upande wa utetezi kuishi nje ya mkoa wa Mwanza. Hakimu mkazi Gwai Sumaye akatolea majibu ya maombi hayo kuwa ni haki yao kikatiba kwenda kuwaona wateja wao ila sio kazi ya mahakama, na pia akaiahirisha kesi hiyo hadi Februari 25 mwaka huu. Hii ni Ayo TV.
Pita, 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 unayumba.